Mashirika ya kijamii yameeleza kughadhabishwa na ukeketaji pamoja na ongezeko la mimba za mapema katika kaunti ya Meru. Kulingana na shirika la FAWE, changamoto hizo zimechangia Meru kuwa na asilimia 25 ya mimba za utotoni, ambacho ni kiwango cha juu zaidi cha asilimia 15 humu nchini. Kulingana na machifu na viongozi wa dini waliohudhuria kikao hicho cha kutathmini tatizo na njia za kukabiliana na uhalifu huo, njaa na ufukara ni mojawapo ya sababu zinazochangia ongezeko la mimba za mapema.
In Meru County, the return of FGM is really disheartening, and one of the things we'll be seeking to find out as we continue our work is what are the contributing factors to this rampant increase, and what can we do as an organization to see that we manage and go back to a good place where Meru was, where FGM had been almost fully eradicated and cases of teenage pregnancy were not as high.
Watoto wa kike wana shida. Angalia mambo ya sanitary towels. Kule nyumbani wengine hawapati. Kwa hivyo yeye akipata mwanya tu kidogo wa kupata mapeni, hajali haya mapeni yanatoka wapi. Sasa pale utakuta ya kwamba ana ujauzito na hata labda maradhi kama HIV, gonorrhea, kaswende na mengine kama yale tayari ashayapata. Kwa hivyo tunaomba mashirika mengine yamwangalie mtoto wa kike.
Unajua mambo ya tohara kwa watoto wa kike ni mila za kikabila, na Wameru mila hii ilikuweko kama mojawapo ya mila zao kwa watoto wa kike, na wengi wanachukua muda kuziwacha na inategemea. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuwaeleza watu wale bado wako, na mimi nafurahi kuwa kuna mashirika mengi yamekuja hapa Meru, tumehusishwa kuzungumza katika mambo ya kuacha mambo ya tohara, na jambo hili sio la dini, kwa dini yoyote halijahimizwa, na sasa watu wanaachana katika tabia hii ya mila za kizamani.